NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi nimefurahi sana kwanza kwa hii kazi kubwa tunaenda kuifanya katika Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tukienda tunajua sasa hivi lina challenge nyingi, lina changamoto nyingi. Wageni wetu ni washukuru, mmeenda kwa siku 6. Sawa, nadhani kama mmetenga karibuni ni wiki mbili kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 16 naambiwa mtakuwepo hapa. Lakini mmefanya field visit kule Ziwa Victoria. Mmeenda kuliona Ziwa Victoria. Lakini sasa hivi kama ulivyosema ni kwamba Ziwa Victoria sasa mkiliangalia unaona kama nini, kama halina uchafuzi. Ni kwa sababu saa hizi mvua hazijaanza kunyesha. Lakini wakati mvua zikinyesha, na nishukuru sana wageni wetu wamesema wanatamani mwezi wa 12 mvua zinaponyesha kwenda mwezi Machi hapa watume timu tena kuja kuangalia mabadiliko katika ziwa lile. Lengo letu ni kwamba ile hali walioikuta wageni wetu tunataka lile iwe sustained, iwe muda wote ukifika unakuta hali nzuri ya Ziwa Victoria. Ndio maana kubwa ya kuja na huu mkakati wa utunzaji mazingira wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo kijumla nishukuru sana. Na nishukuru kwa sababu kazi nyingi zinazofanyika katika mazingira na taasisi yetu ya NEMC yote sapoti kubwa sasa hivi nayo inatoka katika upande huu wenzetu wa CSE. Na hii kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni kwamba tukitoka hapa sasa, ninafahamu kuna mijadala mingine itaendelea huko kwa ajili ya uboreshaji wa mpango mkakati wa jinsi gani tunaenda huko mbele ya safari. Niwaombe wadau wote mlioshiriki katika mkutano huu muweze kufanya discussion pana sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hichi tulichokizindulia leo na maendelezo yake yote yanaweza kutunza katika swala zima la utunzaji wa mazingira wa Ziwa Victoria.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.